Rais ametoka nje jana usiku na anajua tuko hapa. Ameniambia, "Papa Oromo, ukifika Eldoret, first tell my people I love you for free." Nyinyi pia mnampenda? Hebu nione upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto. Pili, amesema anawatolea kofia na kusema kongole kwa maombi yenu, kwa sapoti yenu na kwa kura mlizompigia. Mnakubali hiyo? Akasema tena, msisahau ya kwamba safari haijakwisha. Nyinyi mnajua rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alisukuma miaka 15. Rais Moi akasukuma miaka 24. Katiba mpya ikakuja ikatamatisha, ikasema ni miaka 10 peke yake. Tukaingia na Rais Kibaki, hakuna mtu aliimbia Rais Kibaki one term. Tukaingia na Uhuru, Rais Uhuru mstaafu, hakuna mtu alimuimbia one term. Sasa nyinyi msikubali watu kuambia Rais Ruto one term. Haki yake, akimaliza tamu yake ya kwanza ataingia tamu ya pili amalize, ili kuendelea na trajectory yenye amewekea Wakenya kubadilisha nchi yetu. Sio siasa ile ya zamani ya kupiga domo na kwenda. Hii ni siasa ya maendeleo. The scorecard will be read. Education imekwamua, agriculture improved, barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa, affordable housing ziko hapo, mazingara inaendeshwa, mining madini inaendeshwa, poti ya Mombasa inafanya kazi. Eldoret sasa ni city na tunaendelea. Eldoret hoye! Eldoret hoye!
Wewe Uhuru Kenyatta ulikuwa haujui siasa. Mheshimiwa William Ruto akakushika 2002 ukaanguka. Na wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alishika Raila Amolo Odinga 2007, Raila Amolo Odinga alipita kura mukaiba. Mwaka wa 2013, 2017, mjue kwamba Uhuru Kenyatta hakufanya campaign, hakupanga siasa. Ule mtu alipanga hiyo siasa ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama alipita hiyo yote, akapita 2022, wewe ulikuwa PA ya Uhuru Kenyatta, hakuna kitu unajua. Na sasa ametushika sisi vijana, tutatembea, tutakanyaga hii Kenya, na 2027 William Samoei Ruto anaingia pale ndani. Na sisi kutoka mkoa wa Magharibi tunatembea na kinara wetu Moses Masika Wetangula, tunatafuta urafiki na tunataka 2032 wote Eldoret, wote Uasin Gishu, mrudishe mkono, tuchukue huyu Papa wa Roma tumweke pale State House.
Hapa Kenya pia historia imerejelewa. Historia imerejelewa hapa Kenya. Mwaka wa 2022 Wakenya walikuwa wameumia, vijana walikuwa wanatupwa River Yala, mali ya umma ilichukuliwa kule Central Bank na waizi ambao waliiba pesa ya Kenya wakakolapsisha uchumi ya Kenya. Mungu kupitia kwa Wakenya wakaweka kijana William Ruto akaanza kukarabati uchumi, dola ikakuwa sawa sawa, vijana wakaacha kupelekwa River Yala, lakini Maherode wakaamuka ya kutafuta William Ruto, wanataka kuangamiza ndoto ya William Ruto ndiye asiendelee kuokoa Kenya hii. Herode ashindwe asishindwe? Maherode watembee wasitembee? Sisi tumesema mwaka ujao Wakenya wataamuka asubuhi wamrudishe Samoei Ruto kwa kazi ambayo amefanya. Amejenga stadium, ameunda hospitali, ametengeneza masomo. Na wale ambao wako na shida na William Ruto, nawaambia ng'oo, hakuna Samoei Ruto mahali ataenda. Samoei Ruto aende State House asiende? Nione TUTAM ya William Ruto, TUTAM ya William Ruto, TUTAM ya William Ruto.
Netya netya emekchindos chetupcho. Woiwe mie netya kararan netya emekchindos.
Wapi mkono? DJ, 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 DJ. Huyu ni Faruk ameingia, kila mtu kofia juu. Ati Turbo kwanza. Turbo kwanza. Turbo kwanza. Turbo kwanza. Peperusha kofia juu, peperusha kofia juu, peperusha. DJ.
Kararan netya emekchindos.
Wewe.
Mimi nataka nimuulize Kalonzo Musyoka, ministry gani hukuwahi kuisimamia katika taifa la Kenya? Ulikuwa paka Deputy President of the Republic of Kenya. Hapa Eldoret aliweka legacy gani? Hapa Eldoret alijenga shule? Hapa Eldoret alijenga university? Hapa Eldoret alipatia watoto scholarship? Sasa jamaa, watu Eldoret nyinyi, huyu jamaa mnaweza msikiza kweli? Jamaa ambaye kule kwake sasa hivi kina Mutuse, wabunge wa juzi ndio wanapeleka maji, ndio wanapeleka mataa, electricity, ndio wanapeleka miradi. Yeye kazi yake ni kukaa tu na nyefnyef na propaganda. Wakenya wamechoka na propaganda. Wakenya wanataka maendeleo. Na sasa hivi vijana, William Ruto ameamua hata kucompensate wale vijana waliumia wakati wa demonstration. Hatutaki kuona tena vijana wakitumiwa kiholela. Hatutaki kuona tena vijana wakihangaishwa. William ameleta what we call special economic zone kule Naivasha, kule kwetu Pwani Dongo Kundu ameleta special economic zone. Rivatex inafufuliwa, viwanda vyote vya Kenya, hata kule Pwani kiwanda cha mnazi na viwanda vya korosho vinafufuliwa. Sisi kama wana ODM tunataka power. Nani alisema tutabaki katika opposition? Nani alisema? Nani alisema ati ODM tutabaki kwa opposition? Baba kabla hajakufa alipiga darubini, akaangalia mbele na nyuma, akajua kijana Daktari William Samoei Ruto is a man to work with. We have to partner with William Samoei Ruto. Na sisi tunasema wale vidikidiki, wale vidikidiki, the gazelle in the jungle, wataweza simba kweli jamaa? Wataweza simba kweli jamaa? Kidikidiki atarukaruka tu, atarukaruka tu, lakini the lion of the jungle ni nani? Simba dume ambaye nyinyi kina mama mulibeba mimba na kina baba mulieka mbegu, na siku ya kupush tulikuwa tunasema push, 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 and the baby was a baby boy, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto is the president today. He'll be the president 2027. Tuko hapa na Papa wa Roma, tuko hapa na kina Cheruiyot, tuko hapa na Kimani, yule wa Munyoro, wa Munyoro jamaa, hamjaona kama amechukua sabbatical leave? Kwa nini achukue sabbatical leave ya siku 45? Ameona joto la Ruto hawezi. Ruto ni mnoma, si mnoma? Ni fire, si fire? Amenyamba nyamba, ameshuta shuta mpaka mwisho, anasema nipatieni sabbatical leave siku 45 niende nikae nipange. Upange nini wewe? Na wewe ulisema unakuja kiwanja, mutanyamba nyamba, mutaruka kwa kiwanja, but the striker Eldoret oye! Eldoret oye! Our striker, our striker, our striker 2027 watacheza mpira wale, watavunjika miguu, watatolewa wengine na red card na yellow card, but at the end the person who is going to strike for 2027 is none other than Daktari William Samoei Ruto. Tunampenda, tunamuenzi na yani sisi watu wa Pwani, sisi watu wa Pwani tulikuwa KANU, tulikuwa ODM. Sasa ODM imeshikana na UDA, mutajua hawajui tena. Nataka niambie watu wa Eldoret, Hatutaki difference ya 200,000. Tunataka 1 million and above. We don't need any petition. Tunataka Ruto ashinde na kura mingi. Watoto wa Eldoret, vijana wa Eldoret, muchukue kura kwa fujo. Saa 4 sisi tunaanza kupiga magwaride, tunapiga isikuti, tunapiga ohangla, tunapiga zile ngoma za kitamaduni za kwetu. Na mimi nataka niseme, nikimalizia niwapatie msemo mmoja. Tumemuona, tunamuamini na tunamregesha. Kwani shingapi? Kwani iko nini? Mimi natoka kule pwani na nataka niwapatie salamu za kutoka kule pwani, kutoka kwa Joe Mvurya na Kingi. Sisi watu wa pwani tumesema ni TUTAM. Na mimi nataka niulize watu wa Eldoret, mkiona mimi Mishi Mboko ambaye nilikuwa nikichapachapa Kenya Kwanza, kama sasa I have seen the light. I have seen William Ruto is a leader. Nimeona ya kwamba kiongozi William Ruto hana ukabila. William Ruto ameunganisha Pwani, ameunganisha Northeastern, ameunganisha Nyanza. Sisi kama wana ODM, Nyanza ilikuwa imekuwa marginalized in terms of development. Zile serikali za nyuma zote zilikuwa hazifiki Nyanza kupeleka miradi, lakini William Ruto amepeleka ma stadium, amepeleka affordable housing, amepeleka payas, amepeleka mashule, amepeleka hospitali. Ruto amerudi Pwani, ametupatia mawaziri, ametuletea mabarabara, ametuletea markets. Na juzi na jana, yani wewe William Ruto umewapiga bonge moja la surprise. Yani si mulimuona rais akiwa katika G7? Rais yule wa nyuma alikuwa kwa G7, alialikwa. Rais yule mwingine alialikwa kwa G7. Kwa sababu William Ruto is a sober leader. Huwezi muona akishinda kwenye ulevi, huwezi muona akishinda kwenye bangi. Akili yake is a sober mind leader. Kazi yake ni kukaa na kuchora. Sasa hivi vile viwanda vyote vya miwa vimeweza kufufuliwa na William Samoei Ruto. Watu wamepata ajira, hawajapata ajira? Wakulima wamelipwa pesa yao, hawajalipwa? Kilimo cha majani chai bei yake ilikuwa chini. Kilimo cha kahawa bei yake ilikuwa chini. William Samoei Ruto akasema wakulima wangu hawawezi kupata shida na wasipate doo. Ameongeza bei, hajaongeza bei? William Ruto alisema wakulima wanapata shida na mbolea. Sasa mbolea ni 2,500 tu. Jamani, wapi nduru ya William Samoei Ruto wewe? Walikaa wakasema ati SHA is a scam, ati SHA haifanyi kazi. Sasa hivi 31.5 million Kenyans wameregister na SHA, na ni kwa sababu SHA inalipia watu pesa, si kama NHIF ilikuwa inalipia kitanda peke yake. Alafu mnakaa mnasema, oh, William Ruto hajafanya kazi, alikuwa akubebe mgongoni ndio ujue William Ruto amefanya kazi. William Ruto ni kiboko cha viboko.
Hapa ni Eldoret ama wapi? Eldoret mumesema mmeamua ama mjaamua? Ni William Ruto, sio William Ruto? Hebu nione kwa mkono kama mmeamua ni Eldoret. Watu Eldoret, mumeangalia hapa ni Eldoret ama si Eldoret? Mumesema ni nani? Mumesema ni William Ruto. Nyinyi mmejitokeza wengi namna hii. Leo shetani atashindwa ama atashindwa? Hebu nione kama mmekubali kuwalaki wageni. Mumeona Baba wa Roma hapa? Hebu muoneshe mkono ya mapenzi niangalie hapa nyumbani. Asemaye kesho, leo ni leo, si leo. Leo ni leo, si leo. Na sisi tumekuja hapa kwa sababu ili tuendeleze mambo ya Ukenya.
Na tuseme maneno ya development katika region yetu. Sisi region haitaweza kubaki nyuma. Wale wa kabila washindwe ama wasishindwe? Washindwe, sio? Mimi nataka nione kama mmepokea Papa ya Roma kwa mkono, kama umekuja hapa Eldoret. Leo ni leo, asemaye kesho. Mumeona huyu kijana anaitwa Mutuse kutoka Ukambani, yule alimfukuza yule mkabila, mmeona ama mjamuona? Mimi nataka kwa sababu Baba Roma alikuwa anaenda kazi, na mimi niseme ya kwamba vijana Silverline hapa, nyinyi mmeteseka muda mrefu, na nyinyi mko hapa mnahangaika. Mimi leo nitawapatia milioni 1 muweze kufanya kazi ya biashara. Pia kuna wamama wanauza magunia hii town, wanahangaika na kuuza magunia asubuhi mapema, jioni. Leo nitawapatia milioni 2 wamama mfanye biashara. Eldoret oye! Hebu tuseme kwa sauti, Eldoret oye! Shetani ashindwe asishindwe? Mnakubali Baba Roma amshikilie William Ruto? Ashikilie yeye, ashikilie kabisa. Ni sawa ama si sawa? Tuendelee tusiendelee? Sisi hatutaki porojo ya ukabila. Hebu nione tutam ya William Ruto, tutam. Hata wale wako kwa lori juu niangalie tutam. Mimi nauliza wananchi Eldoret, Eldoret ichamuke ama isichamuke? Ni sawa si sawa? Huyu mama ya Mombasa aongee asiongee? Hebu mniwekee mkono ya tutam, tutam, tutam.
Yule rais amependa wapwani ni mtoto wenyu William Samoei Ruto. Niseme nsiseme? Eldoret, niseme nsiseme? Unajua sisi kule kwetu tunasema chanda chema huvikwa pete. Kama mtu ni mzuri aambiwe yeye ni mzuri. Watu wa Eldoret mlituzalia mwanaume bwana. William Ruto ni mwanaume, yule ni dume la kuzalisha, na sisi wa pwani tunampatia two term. Na mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Wakati yule rais mwingine alitoka, alichukua poti yetu akaileta kwa shamba yake hapa Naivasha. William Ruto alituambia wapwani, nikiapishwa hivi nitawaregeshea poti yenyu Mombasa. Saa hizi nikisimama, wapwani tumeregeshewa poti yetu na mtoto wenyu anaitwa William Samoei Ruto. Niseme nsiseme pe? Eldoret, niseme nsiseme? Jambo la pili, William Ruto ametusongezeshea ile SGR ilipelekwa Naivasha, saa hii inapeleka mizigo yetu mpaka Kampala. Huyu William Ruto ni noma si noma? Ni two term si two term? Na mimi nataka niwaambie my friend, kama kuna mtu hapa Eldoret, kama kuna mtu hapa Kalenjin bado hajachukua kadi ya kura, chukua huyo mtu, nenda naye kachukue kadi ya kura saa hizi. Kule pwani sisi tumechukua vitambulisho, tumechukua kadi ya kura, hata bibi zetu wa Tanzania tumewapatia kadi ya kura. 2027 ni William Ruto. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Harambee!
Muko tayari? Hamuko tayari? Hebu nione wale wako tayari, wale wako tayari. Kitu cha kwanza, mulipochagua Rais William Samoei Ruto ambaye ni mzaliwa wa kaunti hii, Kenya ilikuwa na shida mingi, mkulima alikuwa hajiwezi, bei ya mbolea ilikuwa kule juu 7,000, tukateremsha ikafika 2,500. Hapa Eldoret unaona affordable housing inaendelea. Hapa Eldoret unaona mpangilio, hii barabara yetu kutoka Mombasa mpaka Malaba ikipita mpaka kule kwangu Bungoma, ndiyo inabeba uchumi wa nchi yetu ikielekea Uganda, our number one trading partner.
Mpaka Kongo, mpaka Rwanda, Burundi, South Sudan. Hiyo barabara rais ameianzisha, inapanuliwa dual carriage kutoka Rironi mpaka Malaba, ikipita hapa Eldoret. Hapa Rift Valley, nyinyi ndio mnalisha nchi yetu, mnalima mahindi, mnalima ngano, mnalima kila kitu. Tunataka amani Kenya hii, ndio mkulima aweze kujimudu. Tunataka tupendane. Hii Eldoret is a face of Kenya. Ukiingia hapa Eldoret, makabila yote ya Kenya iko hapa. Tumekuja hapa kuambia we must be proud to be Kenyans. We must be each other's keeper. Lazima tujue mtu yeyote ambaye anapiga siasa ya kubagua Wakenya kwa njia ya kikabila, kuzungumza mambo ya shares, kuzungumza mambo ya vitu vidogo vidogo, huyo ndiyo adui ya Wakenya. Tunataka Kenya ambayo kila mtu, hata ukiwa Elmolo, our smallest community of 500 people, lazima akuje kwa meza ya Kenya, akae hapo akajivunia kuwa Mkenya. Tumekuja hapa kuwaambia ndugu zetu kwamba serikali yetu haina mipaka ya maendeleo. Wale mna runinga, wale mnasikiza maredio, mumeona Rais Ruto ako kila mahali Kenya hii. Kama ni North Eastern ako, kama ni Nyanza yuko, kama ni Pwani yuko, kama ni Ingo yuko, kama hapa Rift Valley yuko. Kila mahali anazindua mabarabara, anazindua maji, anazindua affordable housing, anajenga ma stadium, anajenga ma airports, anajenga mahospitali, anasaidia vijana with empowerment, anasaidia women with empowerment to lift Kenyans from where we are to where we want to be.
Eldoret muko imara ama mko imara? Munajua pale mbeleni, niseme nisiseme, Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni jamaa wa chuki. Akiamka asubuhi anaongea maneno ya shares. Akiamka akifika saa 4 anaongea maneno ya ukabila. Ikifika saa 7 anasema wengine wapate, wengine wasipate. Tukaona Kenya haiwezi kuendelea kwa njia hiyo. Tukaona ni kinyume na katiba na ni kinyume na sheria za Kenya, na tukaona tukiendelea namna hiyo William Ruto atamaliza kipindi chake bila kufanyia Wakenya kazi. Ndio tukaleta mswada bungeni, tukaondoa ule jamaa wa ukabila, tumemfukuza Nairobi. Sasa tunamsikia ka village kidogo huko inaitwa Wamunyoro, na tumepanga na huyu Kimani Ichung'wah, hata huko Wamunyoro tutamuondoa, kwa sababu chini ya sheria ya Kenya, niseme nisiseme, ukikuwa impeached ni kama ng'ombe ambaye amekatwa makende, hauwezi omba kiti. Tuseme tusiseme? Watu wa Eldoret mko ama mko? Bob Marley kitambo alisema, "You can lie to some people but you cannot lie to all the people all the time." Hawa jamaa siasa yao imekuwa ni siasa ya propaganda, imekuwa ni siasa ya uongo, imekuwa ni siasa ya kugonganisha Wakenya. Tumekuja hapa Eldoret tuwaulize, nyinyi mnataka siasa ya ukabila ama mnataka siasa ya maendeleo? Nyinyi mnataka tujenge barabara ama mnataka ukabila? Nyinyi mnataka William Ruto aweke stima ama mnataka aanze kuungana na hawa jamaa wa ukabila? Wale wanasema ni tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Mwisho nikimalizia, Eldoret oye! Nataka niwarudishie shukurani nyinyi watu wa Eldoret. Mlizaa William Ruto, mmemlea. Mkiona William Ruto mumwambie kwamba tunamshukuru kwa sababu ule jamaa amekuwa kwa uongozi miaka 50 wa kutoka hiyo kijiji yetu. Barabara yake ya kutoka Mwingi kupita pale Kyuso kwenda nyumbani kwake Tseikuru, William Ruto sasa anamwekea lami. Amwekee ama asimwekee? Ndio tumpeleke retire, aende akafanya, aende retire ama asiende retire? Huyo jamaa mnamjua? Huyo jamaa mnamjua? Aende retire Tseikuru, asiende retire? Tumpeleke nyumbani. Nyinyi mtaombea William Ruto kwa Mungu na mumuombee kura kwa sababu amefanya kazi. Wale wanasema tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto.
Eldoret turudi tena, turudi tena.
Ukiangalia maneno ya soko, William Ruto amefanya. Maneno ya reli inakuja hapa. Maneno ya ukulima ametusaidia sekta ya mbolea. Maneno ya afya yeye ametuletea SHA. Huyu William Ruto sisi tutampatia second term kwa sababu ya ile kazi yake na sio kwa sababu ya sura ama mahali anatoka. Huyu William Ruto kule Kisii sisi tunasema tutampatia two term kwa sababu ile Kisii ilikuwa imewachwa nyuma. Huyu Mutuse amesema yule wao William Ruto ndo amemwekea barabara. Hata yule wetu William Ruto ndo amemwekea barabara vile tunaongea saa hizi. Alikuwa waziri, amekuwa kila kitu, yeye ndo alikuwa kama naibu wa waziri wakati ule, lakini barabara hakupeleka kwake. Mtu ameletea yeye barabara ni huyu William Ruto, na sisi William Ruto tutampatia two term kwa sababu ya hiyo kazi nzuri ambaye yeye amefanya. Mimi nilikuwa nasikia yule mkabila akisema ati yeye atafundisha William Ruto siasa. He, wacha niwaambie, yule jamaa William Ruto amekuwa mbunge term 3. William Ruto amekuwa naibu wa rais miaka 10. William Ruto amekuwa rais. Yule mkabila yeye hata term nusu ya deputy president hajakuwa mbunge, amekuwa term moja. Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yule jamaa kwende asikwende? Mkabila akwende asikwende? Huyo jamaa wa sura mbaya akwende asikwende? Yule jamaa wa sura mbaya akwende asikwende? Huyo jamaa wa tumbo mbaya akwende asikwende? Nyinyi wacha niwaambie, kule Kisii sisi, mimi Japhet Nyakundi, Silvano Sosoro, Simba Arati, sisi tutachunga kura ya William Ruto na hakuna mtu atapita pale Kisii. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Kisii sisi tunasema ni two term. Eldoret mnasemaje? Eldoret mnasemaje? Nikienda Kisii niwaambie Eldoret ni two term. Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aki nyinyi watu.